Usimamizi wa sheria za usalama barabarani uliendelea na msako wa kukamata watu ambao wanavunja sheria za usalama barabarani uliendelea. Katika kipindi hicho, jumla ya magari yaliyokamatwa yalikuwa 20,747, pikipiki zilizokamatwa 2,186. Katika magari hayo daladala zilikuwa 8,213, magari mengine malori na ya watu binafsi yalikuwa 13,534. Tozo ambayo ilipatikana, wengine ambao walikamatwa walitozwa faini za papo kwa papo. Kwa hiyo makusanyo ambayo yalipatikana katika msako wa usalama barabarani, jumla ya shilingi milioni 796 na laki nane ziliweza kupatikana kama tozo ya makosa ya usalama barabarani.